Ajili yako uko na baraka ambazo utazipata. Bwana asifiwe. Wale wamama ambao walimwamini Elisha walipata baraka. Yule ambaye alimwamini kwa sababu ya mtoto wake amekufa alipata baraka. Yule ambaye alimwamini alikuwa na mafuta kidogo, lakini kwa neno la mtumishi wa Mungu akapata breakthrough. Kama vile Bishop amesema akituongoza na pamoja na Baba Masi, ndio tuweze kupata hii breakthrough. I believe kibarua hiki kiko on our side. Bwana asifiwe. Maana Mungu hana shida, baraka ziko, prosperity is there, blessings are there, but it is for us. Kama vile Petro alisema, sisi tumezoea kuvua samaki na tunajua hii kazi tumeifanya kwa miaka mingi, lakini ole wao hawakuwa wamefua hata mmoja. Lakini kwa neno la Yesu wakafua samaki wengi ambayo ilivunja record. Kama kungekuwa kunaandikwa Guinness Book of Record ingeandikwa, maana walifua samaki wengi na wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu utakuwa wa baraka nyingi na baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itakuwa tu ni kwetu kumwamini Mungu, kwetu tu kumwamini mtumishi wake, ku take that step of faith. Because faith without action is dead. Lakini tukiweka imani yetu matendo, tumwamini Bwana. Kwa ruhusu tu niseme mambo manne ambayo tunaomba Mungu atupatie breakthrough. Ya kwanza ni katika finances. Sema finances. Kama watu wa Mungu tunahitaji fedha. Tu ufalme huu wa Mungu hauwezi ukaendelea bila pesa. Kama hii mic si ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kupeleka injili si ni pesa. So we need breakthrough in our finances. Kitu ya pili ni katika watoto wetu. Maana watoto wetu ni urithi katika jina la Yesu Kristo. Shetani anaweza asikuattack direct, attack kile unakipenda sana ama kile umeshikana nacho sana. And wakati wa kuombea watoto wetu, mwaka huu watoto wetu wapate breakthrough katika jina la Yesu. Wanaokuwa wakuwe sawa, wanaosoma wasome sawa na wafanikiwe katika masomo na katika maisha katika jina la Yesu. Sema ya tatu, marriage. Kila ndoa iko na challenge, maana shetani anajua hii ni Mungu alianzia na hakuna ndoa perfect. Kila ndoa iko na challenges zake, lakini Mungu ambaye alifanya ndoa na akaianzia pale bustani la Edeni, yeye ni Mungu wa ndoa. Tuombee ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujafanikiwa na kuwa na ndoa, iko katika ulimwengu wa roho, iombee katika jina la Yesu. Mi always huwa nasema, na ninasema nikiwa nimenyenyekea sana. Nilianza kuombea ndoa yangu nikiwa form 1. Vile nilienda mkutano na nikasikia mama akitufundisha tukiwa teens, na ndio always huwa naongea teens, naongeleshaga teens. Niliokoka nikiwa 15 years. And in that time nikasikia mama akituambia, wewe msichana, siku moja kama unataka kufanya harusi na ufanye harusi takatifu. Ule wakati tulikuwa tunazingatia sana utakatifu, si ndoa na ndoa na dream wedding, ilikuwa ni ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa tuombe, nikaanza kuomba seriously, kuomba na kufunga. Sikuwahi jua, nilikuwa naomba tu kwa uchanga wangu, but look what the Lord has done. Bwana Yesu asifiwe. Uiombee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ya nne ni health. Sema health. Shetani anaweza asiguse nini watoto wako, anaweza asiguse pesa zako na asiguse ndoa yako, lakini aguse afya yako. Bwana atusaidie mwaka huu katika jina la Yesu, that we are going to enjoy good health. Health is our portion in Jesus' name. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na afya katika jina la Yesu. It is my prayer that ya kwamba tutakuwa in good health. John anasema that we prosper in our souls, in our spirit, even as we enjoy good health. Sema health is my portion. Na Yesu akasema uponyaji ni mkate wa watoto, na sisi ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba ya kwamba mwaka huu tutaenjoy good health katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu tunapoleta mtumishi wake katika jina la
Amen. Bwana asifiwe. Tuendelee kumshangilia Bwana Yesu kwa sababu ni mwema katika jina la Yesu. Thank you Lord. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu.
Amen. Yes.
Tunasema asante kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuja kukuabudu siku ya leo.
Yes.
Jambo hilo silo la kawaida Bwana, ya kwamba umekuwa nasi katika juma nzima.
Yes.
Tunapenda kukushukuru kwa afya uliyotupa.
Yes.
Tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako na mwongozo wako Bwana, umetuongoza.
Yes.
Tunakushukuru kwa sababu ya utwalizi wako wa kila hitaji, kwa maana wewe ni Mungu mwema.
Yes. Amen.
Tunapotulia kulipokea neno lako, tunaomba ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi na pia utusaidie kulielewa na kulipokea neno lako, ili ya kwamba Bwana tuweze kubarikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen. Tumpigie Yesu makofi. Amen. Asante, karibuni tuketi. Napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe katika neno la Bwana na katika ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu. Sisi tulio hapa kanisani, karibuni sana na Mungu awabariki. Na wale wanaotufuata kupitia mitandao, na wakaribisheni sana kwa neno la Bwana. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya mwaka mpya 2026. Tumeuweka mwaka huu na tukautangaza kuwa mwaka wetu wa divine breakthrough ama upenyo wa kiungu. Tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia kuweza kupenya katika yale mambo ambayo tulikuwa tumekwama mwaka uliopita katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kijamii, katika maisha yetu ya kikazi na masomo, na katika maisha yetu ya kanisa na huduma, na hata katika taifa letu, yale mambo ambayo tulikuwa tuyapokee hatukuyapokea, ama mahali tulifaa kufika hatukuweza kufika. Tunaamini ya kwamba Mungu anaingilia kati kuondoa kila pingamizi, kuondoa kila roho wa delay, kuondoa kitu cha kutufanya tusunguke mahali pamoja. Tunamwamini Bwana ya kwamba mwaka huu atatusaidia tuweze kupenya na kufika mahali ambapo ametamani tuweze kufika. Theme yetu ya mwaka huu ni divine breakthrough, na our key verse ni Luke chapter 5 verses 5 and 6, mahali ambapo Petro waling'ang'ana usiku wote wakijaribu kutega samaki lakini hawakupata. Yesu naye akaona wakiosha nyavu zao, na wakiwa kando akadiscover kuna boti mbili ambazo hazina watu, they are empty, kwa sababu wapendwa hawa usiku mzima hawakupata samaki hata moja. Biblia inasema ya kwamba Yesu akakaribia katika boti ya Petro, Simon Peter akamwambia sogeza kando kidogo, maana Yesu alitaka kuzungumza na umati. Baada ya kuzungumza na umati akiwafundisha neno la Mungu, Biblia inasema akamwagiza, akamwambia mpeleke kilindini nyavu zenu na mtapata samaki. Biblia inasema ya kwamba walipotii neno hilo la Kristo, wakaweka nyavu zao katika kilindini, hata kama ilikuwa inaonekana ni mchana, sio masaa ya kutega samaki, na wao walikuwa wana maarifa na ujuzi wa kutega samaki. Kwa hivyo wanajua ya kwamba sio rahisi kupata samaki hayo masaa, lakini kwa sababu ya utiifu wa neno la Kristo, maana Kristo si mtu, Kristo ni Mungu, wakaelewa na wakajua, wacha tufanye hata kama tuko na shaka. Biblia inatuambia ya kwamba walipovuruta nyavu zao wakapata samaki wengi, hata neti zikaanza kukatika. Wakawaita waliokuwa pamoja nao baharini pale kwa boti ile ingine, wakawakaribia. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakajaza boti zote mbili samaki wengi, hata boti zenyewe zikaanza kusink. Petro akaanguka mbele zake Yesu akamwambia, niondokee, mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema wakapeleka kando, lakini baadaye wakashangazwa na muujiza huo wa samaki, maana miaka yao yote hawakuwahi kutega samaki wengi namna hivyo na kwa urahisi hivyo. Kwa kawaida tunajua ya kwamba unazunguka masaa mengi ili uweze kupata samaki, lakini ilikuwa mara moja, mara once tu hivi. Hiyo ndio tunaita breakthrough.
Bwana asifiwe. Baada ya kung'ang'ana na kujaribu kufanikiwa, ikiwa ya kwamba hakuna kuwezekana kwa kufanikiwa, Mungu anapoingilia kati katika maisha yetu na katika kazi za mikono yetu na biashara zetu, tunawacha kung'ang'ana, tunawacha kuchelewa kufika, tunawacha kuzuiliwa, tunawacha kuzunguka mahali pamoja, lakini kwa muujiza wake tunaweza kupata upenyo. Bwana asifiwe. That's why tunaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi na atatusaidia, na mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu wa upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza hautang'ang'ana vile uling'ang'ana 2025. Hautazuiliwa vile ulizuiliwa 2025. Hautasumbuka mahali moja, yaani ni kama unachanganya pesa ukitafuta faida, faida hakuna. Mwaka huu lazima utapata faida katika jina la Yesu. Tunamwamini Mungu kwa spiritual breakthrough ya kwamba mwaka huu tutakuwa na breakthrough ya maombi, tutakuwa na breakthrough ya kusoma neno lake, tutakuwa na breakthrough ya kushiriki ushirika pamoja na ndugu zetu na dada zetu, tutakuwa na breakthrough ya kumtumikia Bwana. Hatutakuwa watu wa kuzuiliwa na kukatika katika wakati mwingine hatupo. Tutakuwa tunamwambia Bwana, we are available to serve in this year katika jina la Yesu. So tunaamini ya kwamba Bwana atatupatia breakthrough hata financially, kwa sababu tunahitaji kumtumikia Bwana na mali yetu. Kwa hivyo tunamwamini Mungu hata mwaka huu atatupatia financial breakthrough katika jina la Yesu. Mahali ambapo kuna mambo ambayo hayaendelei sawa, hata katika jamii zetu, kwa watoto wetu, tunamwamini Bwana ya kwamba ataingilia kati na mambo itaweza kubadilika. Amen. Ili tumtumikie Bwana tukiwa na amani, tumtumikie Bwana tukiwa na uwezo, tumtumikie Bwana tukiwa tunaweza kuweza kujiweza na kuweza kujitwalia mahitaji yetu bila shida na bila matatizo. Amen. Tukasema kuna mambo ambayo yatatusaidia kuweza kupata ule upenyo, na siku ya Sunday tukaongea tukasema ya kwamba upako wa Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana kwetu, na hiyo ina maana ni Roho Mtakatifu ajae ndani yetu. Amen. Na sisi tukae ndani ya Yesu, vile Biblia inasema mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba this year tutaweza kupokea upako wa Roho Mtakatifu usiokuwa wa kawaida, kwa sababu Isaia 10:27 inasema ya kwamba nira itavunjika kwa sababu ya upako. Amen. Kwa hiyo tunamwamini Mungu ya kwamba the anointing of the Holy Spirit itakuwa juu yetu na hatutang'ang'ana spiritually. Let me tell you, my brother and my sister, kama tutaweza kupata upenyo wa kiroho, itakuwa rahisi kupata upenyo katika mambo haya mengine. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuzungumza habari ya funguo ingine ambayo itatusaidia kupata divine breakthrough, na hii ni funguo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutaweza kupata upenyo, ni lazima tujipange vile ambavyo tutaomba katika mwaka huu. Hatutamwamini Mungu tu, hatutasema tu kwa mdomo, ni lazima tutahusika. Amen. Angalia hapa, Mungu ni mkuu, Mungu ana uwezo wa kufanya lolote lile, walakini hupenda kufanya kazi pamoja nasi. Mungu hupenda kushirikiana pamoja nasi. Kwa mfano, neno la Mungu linasema anayajua mahitaji yetu. Hata tunapoomba, hata kabla hatujaomba, anajua tunahitaji nini. Lakini inampendeza wakati ambapo tunaomba. Kwa hivyo, hiyo ni funguo itakayotusaidia kupata upenyo wa kiungu katika mwaka huu. Ni lazima tuamue kuwa watu wa maombi. Najua ya kwamba maombi ni kazi, lakini ni kazi inayofanya kazi. Na kwa sababu ni kazi, itakuhitaji kutumia nguvu zako, itakuhitaji kutumia wakati wako. Kwa hiyo katika mwaka huu tunapojipanga, Kwa sababu kila mwaka mpya kila mtu anaweka resolution zake, yale mambo ambayo atayafanya mwaka huo na yale mambo ambayo utayaacha mwaka huo. Wacha maombi iwe ni mojawapo ya resolution zako, na njia ya rahisi ya kukusaidia kujipanga kuomba ni kuangalia mwaka uliopita kama ulifaulu kwa maombi. Kama haukufaulu kwa maombi, angalia ni nini ilikuzuia kufaulu kwa maombi, ili ya kwamba ujirekebishe na urekebishe yale mambo ambayo yalikufanya usifaulu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya muhimu katika maombi, mojawapo ni imani. Mwaka huu ni lazima tuweze kuinua kiwango cha imani yetu, kwa sababu maombi yetu hayawezi kujibiwa pasipokuwa na kuomba kwa imani. Amen. Neno la Mungu linatuonyesha ili imani yetu iweze kujengeka, ni lazima tuweze kulijua, kulisikia neno la Bwana. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Ili ujenge imani yako, basi itakubidi ulisome neno la Bwana. Itakubidi uingie katika ibada kama ya leo, mahali ambapo neno la Mungu linazungumzwa, ili usikie neno, ujenge imani katika neno. Unajua ya kwamba shaka ni mojawapo ya yale mambo yanayofanya maombi yetu yasijibiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, mtu ambaye ana imani lakini pia anaweka shaka anafananishwa na mtu ambaye ako na vichwa mbili. Moja inataka kwenda pande hii, ingine inataka kwenda pande hii, kuna mvurutano. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, ili tuweze kuwa watu watakaofanikiwa katika maombi, ni lazima tuombe kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji alisema ya kwamba omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakulipa kwa wazi. Tutakuwa na maombi ambayo tunaita maombi ya kibinafsi, maombi yako ambayo sio sisi kama kanisa tutakupangia, ni wewe utajipangia. Lakini pia tutakuwa na maombi mengine tunaita maombi ya pamoja. Hayo ni yale maombi ambayo kwa mfano tunaanza kesho tarehe 12, tunaanza maombi ya kuomba na kufunga kesho. Tunaelekea mpaka tarehe 1 mwezi wa pili. Katikati ya tarehe 12 na tarehe 1 lazima ujipange utaomba namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunasema ili maombi yetu yaweze kuwa na nguvu, tunaongezea kufunga. Kwa hiyo si kuomba tu, uombe kwa imani, pia ni vizuri kuweka nini? Kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ni vizuri tunapoenda kuomba tuweze kujua ya kwamba namna ya kumkaribia Bwana ni namna ya toba. Ili tuwe na uhakika maombi yetu tukiomba yatajibiwa, ni lazima kila wakati tunapomwendea Bwana, tunapomkaribia Bwana, tunamwendea kwa toba. Maandiko inasema katika Isaia ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi ya kwamba unaweza kushindwa kuokoa. Masikio yake sio mazito ya kwamba anaweza kosa kusikia kilio chetu. Macho yake sio chongo kwamba hawezi kuona shida ambazo tunazipitia, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba dhambi zetu zimetutenganisha na Bwana. Amen. Kwa hiyo dhambi inawekaga distance kati yetu na Mungu. Ili tuweze kuomba na tukiomba tuweze kupata majibu ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuombe, nimesema namba 1 kwa imani na tusitie shaka. Namba 2 nimesema namna gani tuongeze kufunga, fasting katika maombi yetu. And number 3 ni lazima tuweze kuomba tukiwa tumejitakaza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Siku ya leo nataka kuzungumza habari ya kuomba na kufunga, ikiwa ni funguo mojawapo ya funguo ambazo mwaka huu zitatusaidia kuweza kupata upenyo wa kiungu. Mtu anaweza kuuliza, ni lazima kila Januari watu waombe? Ni lazima kila Januari tuweze kufunga? Nataka niseme hivi ya kwamba kuomba na kufunga sio desturi. Kuomba na kufunga sio desturi. Sio ni lazima tuombe, sio desturi tuombe. Hapana, lakini ni nidhamu. Ni nidhamu, it's a discipline. Ni nidhamu ya Ukristo ambayo ni nzuri kwa sababu inaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. So sio custom, sio lazima tuombe Januari. There is nowhere in the Bible maandiko inasema ya kwamba Wakristo waanze mwaka na maombi. Hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba tufunge Januari. Walakini kitu kiliyoko ni ya kwamba this is a Christian discipline ambayo ni mzuri ya kuweza kudiscipline miili yetu tunapoanza mwaka. Tena katikati ya mambo ambayo tunayaomba, mojawapo ya yale maombi tunaomba ni mwongozo wa Mungu katika mwaka. Tunamwambia Bwana atuongoze katika mwaka huu. Mambo mengine ambayo tunaomba ni kwamba ulinzi wa Bwana uwe pamoja nasi katika mwaka huu. Tunaelewa na tunajua ya kwamba tunaweza kuwa tumewekewa mitego katika mwaka ili iweze kutunasa, kuangamiza maisha yetu ama familia zetu ama kazi zetu ama ndoa zetu. Kwa hivyo tunamuomba Bwana ya kwamba Bwana atuongoze, akituongoza atatuelekeza mahali ambapo hakuna hatari. Atatuongoza mahali ambapo tutafanikiwa zaidi. Atatuongoza mahali ambapo sisi wenyewe tutaweza kuwa watu ambao wamepata connection ambazo zinafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio lazima tuombe na tufunge, walakini ni tabia mzuri. Amen. Yaani ni tabia mzuri ya Ukristo ya kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba na kufunga, tofauti za kufunga siku ambazo unachukua. Kama unachukua siku mingi, si advisable bila kukula. Bwana Yesu, 21 days kama unafunga zote, usiseme unafunga dry without water, without tea, kwa sababu hiyo kidogo inaweza kuwa ni hatari kwa maisha, kwa afya yako. Kwa hiyo inategemea. So kuna wale wanasema sikuli na sikunywi maybe 3 days. Amen. Ikienda sana labda 7 days. Hallelujah. Lakini when you are going for a long period, unaweza kuamua ya kwamba nitaskip chai na kiamsha kinywa na lunch, lakini jioni nitakuwa ninakula. So unaomba ile tunaita day, not day and night. Hallelujah. Kwa hiyo unakuwa na nafasi yako ya kufunga kitu kifungua kinywa na pia lunch, alafu jioni unakula. The next morning hivyo, hiyo unaweza hata 40 days. Na Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo kujua ni ya kwamba kufunga hakufanani. Kuna watu wanafunga ile tunaita partial, anakula tu. Hakunywi chai, hakuli chakula, lakini anakula matunda ama anakunywa juisi ya matunda. Hiyo unaweza kusoma na ya mwili kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hii ya kukunywa chai tu, mtu anakunywa chai tu lakini hakuli. So hiyo morning anaweza kuwa atakunywa chai, lunch atakunywa chai, jioni atakunywa chai, the following day atakunywa chai, mpaka mahali strength itakupeleka. What we is wisdom. Amen. Kuomba na kufunga hakumbadilishi Mungu.
Unatubadilisha sisi. Amen. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa hivyo ya kwamba hatufungi ili tukunje mkono wa Bwana ufanye kile hataki kufanya. Amen. Lakini tunaomba na tunafunga ili ya kwamba sisi wenyewe tujisaidie kunyamazisha mwili na kukomesha matakwa na tamaa za mwili ili ya kwamba tuweze kupata breakthrough ya kuomba. Kwa hiyo hakuna ile hali ya kushindana. Hatutashindana. Isaia 58, Mungu anapiga makelele kwa sababu ya watu wanaomba na kufunga, lakini kwa mashindano. Watu wanaomba na kufunga, lakini hawafanyi haki inayopaswa kufanywa kwa watu wengine. Amen. So the right kind of fasting sio ile ya kung'ang'ana na sio ile ya kusema alienda siku 40, mimi nitaenda 80. Hapana, hatufanyi hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndiposa nimekuja siku ya leo ili tuweze kuongea kuhusu mambo ya jinsi ambavyo tutaingia katika fasting hii. Ni vizuri nikujulishe kanisa letu la GRT, familia yote tuko kwa maombi kuanzia kesho. All our churches. Makanisa yetu yote tumewatayarisha, tumewaandaa, tunaanza safari hiyo kesho kwa ministry yetu na makanisa yetu yote. Kwa hiyo hauko peke yako. Amen. Tunaziita 21 days of divine breakthrough. Amen. So wote tutakuwa kwa maombi. So ukiomba jua kuna mtu mwingine atakuwa akikuombea. Kuna mtu mwingine ambao mnapatana katika ulimwengu wa roho, hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila mmoja wetu anafaa kuparticipate katika maombi haya kulingana na neema ya Mungu na kulingana na uwezo wako na pia afya yako ya mwili. Amen. Afya yako ya kama uko kwa madawa, unatumia madawa na instruction ya daktari akisema usimeze dawa kabla hujakula, tafadhali maliza madawa kwanza. Amen. Wewe kula mpaka umalize nini? Dawa za daktari. Ukimalizana na dawa za daktari anza maombi, lakini usiseme kwa imani nitakunywa dawa bila kukula, inaweza kukudhuru, sio vizuri. It is good to take advice ya professionals, si ndio? Maana tunakuhitaji, si ndio? Hatutaki ufunge ukufe, hatutaki Shakahora. Amen. Hapana, hatukwambii ufunge ukufe, tunakwambia namna gani ufunge upate spiritual strength, tuendelee kumtumikia Bwana. That's why we are giving you this wisdom ya kwamba kama uko at the instruction of the doctor, by the way, that's why we are saying kuna namna nyingi za maombi. Kama ni dawa ambazo muda huu wote lazima umeze, basi si utafute namna ya kuomba. Kama ni milo moja una skip, saa ile haukunywi hizo dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama anyhow the Lord will help you. Do you know fasting sio chakula tu. Hata unaweza kusema yale mambo ninapendaga kufanya kila siku nitaacha kuyafanya. Amen. Hallelujah. So tutakuwa tumejitenga na chakula na mambo mengine ambayo yanafurahisha mwili wetu. Sana sana wale tunaenda siku mingi itakuwa ni 6 to 6. Hallelujah. So from 6 morning to 6 in the evening, but after 6 ya evening unaweza kukunywa ama ukule something. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaomba na tunafunga? Amen. Kwa nini tunaomba na tunafunga? Ambia mwenzako, kwa sababu sisi ni Wakristo. Amen. Najua kuna dini zingine huwa zinafunga, lakini the reason why sisi tunafunga is because we are Christians. Do you know what that means? Ya kwamba we are like Christ. Sisi ni kama nani? Kristo. Hebu angalia Matthew chapter 4. Kitabu cha Mathayo mlango wa 4 na mstari wa kwanza, and also Luke chapter 4 verse 1. Hiyo yote inasema the same thing. The book of Matthew chapter 4 In verses 1. Biblia inasema namna gani? Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, afterward he was hungry. Now when the tempter came to him, he said, "If you are the Son of God, command that these stones become bread." But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God." Then the devil took him up into the holy city, set him on the top of the temple, and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, he shall give his angels charge over you, and in their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against the stone." Jesus said to him, "It is written again, you shall not tempt the Lord your God." Again the devil took him up on the exceeding high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. And he said to him, "All these things I will give you if you will fall down and worship me." Then Jesus said to him, "Away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. Then the devil left him, and behold, the angels came and ministered to him. Amen. Hii story inatuonyesha kabla ya Yesu kuingia kufanya kazi ya huduma, alianza kwa maombi ya kuomba na kufunga. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuchukue tabia yake. Amen. Mara mingi Yesu alijiondoa kwa watu, anaenda mlimani maombi peke yake. Wakati mwingine anaenda na watu watatu, akiacha wengine pale chini. Tabia ya Kristo Yesu, mwenendo wa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu na Mwokozi wetu, ambaye tunafaa kujifundisha na yeye, ilikuwa ni maisha ya maombi ya kuomba, na wakati mwingine Yesu anafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini tunaomba na kufunga? Sisi ni Wakristo na ni lazima tufanane naye. Jambo moja tunaona la muhimu linarudiwa sana, because I don't want to go into the depth of this. Ni ya kwamba Yesu Kristo wakati alimaliza kuomba na kufunga, shetani alikuja kumjaribu. Kwa nini shetani alikuja kumjaribu? Kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba jaribio la kwanza ambalo shetani alikuja kumjaribu nalo, alimwambia ya kwamba if you are the son of God, command these stones to become bread. Shetani anataka kuweka shaka katika maisha ya Kristo kuhusiana na uhusiano wake na Baba. Amen. Lakini Yesu anamwambia namna gani? Imeandikwa. Hallelujah. He answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone." Amen. That is an emphasis of the importance of the word of God for a believer and more so in the time of prayer. Ni vizuri sana kulisoma neno, kulitafakari neno, kulisoma tena in your time of prayer. Ili majaribu yanapokuja baada ya maombi ya kuomba na kufunga, ama katikati ya maombi ya kuomba na kufunga, kwa sababu unajua ya kwamba shetani anatumia watu. Wakati uko kwa maombi ndio unakasirishwa sana. Wakati umejitenga unataka kumtafuta Mungu, ndio mambo mengi yanakupata, ndio wewe mwenyewe uchokozwe, uchukuliwe na mambo ili ya kwamba ukasirike, hata labda uzungumze maneno ambayo hayafai ukiwa mbele za Mungu. But when you read the word of God, itakuwa ya muhimu. Let me say this very powerful and strong statement. Praying is talking to God. But reading the Bible is God talking to you. Kuomba ni wewe kuzungumza na Mungu. Lakini unaposoma Biblia, Mungu anazungumza na wewe. Kwa sababu Biblia ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa hivyo usipende kuzungumza na Mungu tu, Penda pia Mungu akuzungumzie kupitia neno lake. Anaweza kuamua kutumia a dream when you are in prayer. Sometimes wakati tunakuja kanisani hapa maombi, baada ya kuomba na kuchoka, mtu anasikia kulala, which is healthy. It's good to sleep after maombi. Amen. Kwa sababu Mungu anaweza kukutokea wakati huo umeshaomba, umechoka na umelala. Anaweza kukuja kwako either with a dream, ama anaweza kuja kwako kupitia ile ilipata nani Petro in Acts chapter 10. Alishikwa na kausingizi na saa hiyo anangojea watu wampikie, maana alikuwa fasting ili aweze kufungua. Na Roho Mtakatifu wa Bwana akampatia something the Bible calls a trance. Trance ni ile kwamba ni kama umelala na ni kama hujalala, uko hapo katikati, uko kwa usingizi au uko kwa usingizi, unajisikia lakini kuna mambo ambayo unaona. When you read Acts chapter 10 utaona what he saw. Bwana asifiwe. So sometimes kama Yesu ni vizuri tujifundishe kusoma neno wakati tuko kwa maombi. Tunaona ya kwamba this is one of the strongest point we get from this story, ya kwamba Yesu Kristo alishinda shetani kupitia neno la Mungu. Amen. Alimwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa kwa kila jaribio. And do you know that means what? If it is written, that simply means it cannot change. Amen. Kwa sababu imeandikwa, haiwezi kufanya nini? Haiwezi kubadilishwa. This is now without any doubt that man cannot live by bread alone. Amen. Hatuwezi kuishi kwa mkate peke yake. That's why we take time off to pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. When you go to Matthew, the same Matthew chapter 6, tunaona akiwapatia wanafunzi wake mashauri na mwongozo na mwelekeo wa kuomba na kufunga. Amen. Hebu angalia Matthew chapter 6, tuanzie pale verse 5. Biblia inasema, and when you pray, you shall not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogue and on the corners of the streets, that they may be seen by men. Assuredly, I say to you, they have their reward. But you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father in secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they will be heard for their many words. Therefore, do not be like them, for your Father knows these things you have need before you ask him. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu anapeana mashauri kwa wanafunzi wake, akiwaonyesha namna ya vile ambavyo wanafaa kuomba na namna ya vile ambavyo wanafaa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaomba, Yesu anasema namna gani? Msiwe kama nani? Wanafiki. Wanafiki hupenda kuomba mbele za watu ili waonekane. Hao wanafiki, ukifuatilia Biblia, ni Mafarisayo. Mafarisayo walifanya kila kitu ili wapongezwe na watu, ili waonyeshe watu wao ni watu wa dini na watu ambao wamesimama sana katika mambo yao. Lakini Biblia inasema tunapoomba hatufai kuomba kama watu hao ambao ni watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafaa kuenda kuomba. Biblia inasema ya kwamba tukamuombe Bwana katika siri, maana huyo Mungu wetu ako katika siri. Amen. That means ya kwamba wakati tuko katika kipindi cha maombi, hatufai kuenda tukiambia kila mtu tunafunga. Ukienda kwa nyumba ya mtu, because 21 days ni siku nyingi, si kwamba unless uko prayer center lazima utakutana na watu, si ndio?
Ya, usiende kidogo ukipewa keki unasema nimefunga, nimefunga, siwezi kula, nimefunga. Unaweza kumwambia hapana, niko sawa. Sio lazima uende kutangaza nini? Sio lazima ukiambiwa kitu na mtu unasema unajua pastor alisema ni wiki 3 ni za kufunga. Sasa unajua sasa hatuwezi kukula. Sio mtu alikwambia, hii ni hiari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. This is not a command. Lakini pia ukiona vile Yesu anasema when you pray, asemi if you pray. That premise ya kwamba ali expect ya kwamba tutaomba. In fact hata anasema ya kwamba even when we fast, tusifunge kama hao wanaotaka kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not supposed to impress men by our fasting. Tunafaa kujua ya kwamba we need to talk to God because it's God who can be able to respond to our prayer. Amen. Hatufai watu waseme ya kwamba tusiwe watu wa kuomba maombi ya kurudia rudia, because one, inaonekana ni kama hatuna imani. Hata in the actual meaning ya hii scripture ilikuwa hawa watu walikuwa wanaandika maombi ya kurecite. So ukikuja kuomba ni maombi yaliyoandikwa ndio una recite ukirudia rudia. Lakini sisi tunajua ya kwamba ili tuweze kuomba na tufanikiwe katika maombi, we have to pray in the spirit. Amen. Biblia sio ndio inasema ya kwamba pray always, pray in the spirit. Wakati unaomba kwa roho, roho mwenyewe anakusaidia ni nini ya kuomba. Jua ya kwamba maandiko inasema ya kwamba I think Romans 8:26 ya kwamba hatujui namna ya vile ambavyo tunafaa kuomba, lakini Roho Mtakatifu anaomba ndani yetu na maneno ambayo ni sauti ambayo maneno haiwezi kueleza. So sometimes in your prayer time utajipata ya kwamba kuna sauti unatoa ambayo sio maneno ya ufasaha sana. The Holy Spirit is praying. Thank God for those who are filled with the Holy Ghost because you can pray in tongues. Amen. Unaweza kuomba in tongues. Bible inasema when we are praying in tongues, we edify ourselves. Amen. The language of the Spirit cannot be understood by men. Kwa hiyo wakati unaomba in the Spirit, again, you are talking to God. It's the language of God. Amen. Kwa hiyo tusitumie maneno tu for the sake. This is what I'm saying ya kwamba let's pray with conviction of faith. Tuombe maombi kwa sababu tuna himizo la imani ya kwamba what I'm praying, God will answer. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuombe maombi yaliyoongozwa na Roho wa Bwana. Sometimes tutakuwa tukiwapatia prayer items, lakini hizo ni zile general. So you have your own prayer list ya yale mambo ambayo unataka kuomba katika siku hizo, si ndio watu wa Mungu? Amen. So when we are praying and when we are fasting, I always say this and I want to repeat. Anytime unaona mtu anaenda kuomba na kufunga, wakati mtu amefunga hana nguvu sana, si ndio? Hauna nguvu ya kimwili. Saa ingine nakumbuka when we used to go to Karura Forest for prayer, kuna wakati tulikuwa tunakaa siku mpaka unashindwa kupanda kamlima kwa sababu ya njaa na vile mwili umekuwa mdhaifu, umekaa siku mingi, unapanda na kamti. Amen. So kwangu mimi ninasema hivi, hiyo hali ya udhaifu wa kimwili ni ishara ya vile ambavyo unamhitaji Mungu. It is a sign of humility. Amen. Hiyo ni ishara ya kuonyesha Mungu, siwezi bila wewe, ninakuhitaji wewe. Ona vile ni mdhaifu Bwana, ona vile siwezi kujifanyia lolote mpaka unisaidie. Amen. Sababu moja inayofanya tuweze kuweza kuomba na kufunga ni ili tuweze kumrudia Bwana, so that we can turn to God. What do I mean by that?
Wakati mwingi tunamuondokea Mungu kwa mambo mengi. Not necessarily kwamba tume backslide. Lakini kuna mambo mengi tunaweza kuwa tumemuonyesha Mungu mgongo. Lakini wakati wa maombi ya kuomba na kufunga, we examine our lives. Twachunguza maisha yetu. Tunaona ni mambo gani ambayo sijafanya, ni mambo gani ya muhimu nimewacha kufanya ambayo kama Mkristo ninafaa kufanya. So we turn back to God. Inaweza kuwa ni in your spiritual life, huenda ikawa you are not strong as you are supposed to be. Amen. Inaweza kuwa ni area ya faithfulness. Labda hatujakuwa waaminifu kwa Mungu vile ambavyo tunafaa kuwa waaminifu. Amen. Kwa hiyo tunapojiangalia na tunapojichunguza tukiwa mbele za Bwana, and let me tell you, the Holy Spirit will help us. Roho Mtakatifu, it is good to pray ukisema ya kwamba nichunguze Bwana. Roho Mtakatifu, chunguza maisha yangu. Kama kuna jambo ambalo unaona ya kwamba nimemuondokea Bwana, nisaidie kuliona. Amen. Joel chapter 2 verse 12, Bible inasema, "Now therefore says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting and weeping and with mourning." Amen. Biblia inasema nigeukieni, nirudieni. Amen. Kwa mioyo yenu, kwa kuomba, kwa kulia na kwa kuomboleza. Hili neno kuomboleza huwa linatumika wakati mtu anaona dhambi zake, anasikitika kwa ajili ya dhambi zake, na kwa hivyo anaweza kuomba msaada kutoka kwa Mungu. Amen. Anasema ya kwamba rarueni mioyo yenu, lakini sio mavazi yenu. Munirudie mimi Bwana Mungu wenu, kwa sababu nimejawa na rehema, nimejawa na neema, sikasiriki kwa haraka. Amen. Nitawaonyesha ukarimu wangu na nitageuka nisiwaulize makosa. Amen. Kwa hiyo wakati wa maombi ya kuomba na kufunga ni wakati wa kumrudia Bwana. Can I remind you a scripture, a verse ambayo hiyo it is, we are used to that verse, but it is very powerful. It's a memory verse to one of us. Inaitwa 7:14, Second Chronicles 7:14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and heal their land. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maandiko inazungumza habari ya watu wa Mungu. If my people, look at this. The first word if inatuwekea option. Ni kwamba ni yule mtu, hebu nisikize watu wa Mungu, ni yule mtu ambaye atajisikia ya kwamba mimi mwenyewe nikiwa mtu wa Mungu nitaenda kumtafuta Bwana. The word my people there means, initially it meant the Jews. Wayahudi ndio wanaitwa watu wa Mungu. Lakini baada ya Yesu kuja na kufa msalabani na kutuokoa, sasa Mungu si baba ya Wayahudi peke yake. Hata sisi watu wa mataifa Mungu ni baba yetu. When we say if my people, it also means those who believe in Christ. Wale ambao wamemwamini Kristo, they are also called my people. Amen. Tell your neighbor, we are his people. Sisi ni watu wake na tena tumeitwa kwa jina lake. Biblia inasema wakinyenyekea na waombe na watafute uso wangu. Mambo matatu ya muhimu. Fasting inatusaidia kunyenyekea, inatusaidia kuweza kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Amen. Alafu anasema waondokee njia zao mbaya, then nitawasikia, nitawaponya na niweze kuponya nini? Nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati huu wa fasting ni wakati wetu mzuri wa kunyenyekea mbele za Bwana. Ni wakati wetu mzuri, Daniel chapter 10, wa kubeba dhambi zetu, dhambi za jamii zetu na dhambi ambazo ni za taifa letu na kanisa la Bwana mbele za Bwana. Amen. We must carry that burden. Danieli aliomba kwa kilio, kwa kuugua na akafunga 21 days kama zile tunafunga. Akitafuta Bwana, malaika wa Mungu akatumwa kuja kuleta majibu. God answers our prayer. As you pray these 21 days, God will answer your prayer. God will send for you. Hallelujah. Mungu atakutumania kama vile alivyotumainia Danieli. Lakini Danieli kwanza alianza na maombi. Tunasema maombi ya kujihusisha. Unajihusisha na dhambi ambazo zimefanywa na generation za nyuma, generation ya sasa na watoto wetu pia. Tunamwambia Bwana, tunakiri dhambi zetu zilizofanywa na mababa zetu, mababu zetu na zinazofanywa saa hii na watoto wetu. Na unamwambia Bwana, tusamehe dhambi hizo. Kwa hiyo hausemi wasamehe, unafanya nini? Unajiunganisha na wao. Amen. Kwa hiyo tunapofunga si kwamba ni chakula tunagomea. Hapana, ni mwili tunataka kupiga, kama vile Paulo alisema, sirushi ngumi yangu hewani, wala ninarusha ngumi yangu kupigana na mwili wangu, ili ya kwamba niweze kuufanya ukamtii Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo wakati tunaomba, Mungu ana deal na sisi before a deal na kile tunaombea. Amen. When we begin to pray and fast, God first deals with us. He deals with our pride. He deals with our arrogance. Amen. So God deals with us through the Holy Spirit. Roho Mtakatifu atakupointia mambo katika maisha yako yenye unafaa kuacha, yenye unafanya yenye haifai. Amen. Na baada ya hivyo basi utaanza kuwa mtu anayemtegemea Mungu zaidi na utakuwa sensitive kwa Roho Mtakatifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo unamuomba Mungu kwa unyenyekevu, he will respond to you. Psalms 34 verse 18. Psalms 34 verse 18. Psalms 51 verse 15. Mungu, God will respond to the heart of humility. So if you want God to lift you, then you have to bow before him. Kama unataka Mungu akuinue, ni lazima ufanye nini? Unyenyekee na upige magoti mbele zake. Pia fasting sio kwamba inatusaidia kwa hamu tu, pia fasting ina generate power. Ina generate power ya nini? Ina generate power ya kuweza kupigana na mambo yanayotuzuia. Nataka uangalie kitu kwa haraka in the book of Matthew chapter 17. Matthew chapter 17 verses, wacha tuanze 19 because of time. No, verse 18. Matthew 17 verse 18, tuanze hapo. Biblia inasema, and Jesus rebuked the demon, and it came out of him, and the child was cured from that very hour. Then the disciples came to Jesus privately and said, why could we not cast out that demon? So Jesus said to them, because of your unbelief. For assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here there to there, and it will move. And nothing will be impossible for you. However, this kind does not go out except by prayer and fasting. Kama unasoma NIV, usitafute fasting. Wajanja wameondoa hiyo fasting kwa hiyo NIV. So King James ndio inasema prayer and fasting.
NIV inasema prayer, haiongezi fasting, but you know King James Version ndio original manuscript kutoka kwa original, the original Bible. Amen. Look at me, I tell you something. Yesu ameondoka kidogo, amewaacha wanafunzi wake. Mzee fulani ameleta mtoto, amekuwa possessed na evil spirit. Wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa sababu kwa kawaida wamekuwa na Yesu na wanaona vile Yesu anafanya maombi, na Yesu alikuwa anatarajia at that time wanaweza kufukuza pepo. Wanashika mtoto, wanang'ang'ana na yeye kufukuza pepo, enda siendi, lala silali. Unajua vile watu wanang'ang'ana mapepo. Umetoka wapi? Sikwambii. Ulikuja lini? Usiniulize maswali. Wakang'ang'ana na hiyo pepo, wakasumbua mtoto na ameanguka chini, ako na vumbi, hawakuweza kuifukuza. Andiko inatuonyesha wakati Yesu alikuja, alipata watu wamejaa, wamezunguka wanafunzi wake. Na swali ninapenda lile swali ambao Yesu Kristo aliuliza. Yesu aliuliza, ni nini mnafanya na wanafunzi wangu? What is going on here? Sasa ndio akaelezwa na mzee, nililetea hawa wanafunzi wako mtoto wao. Huyu mtoto ana pepo ya kifafa. Ikimshika inamwangusha kwa maji, saa ingine kwa moto. Nikawaambia wafukuze, hawa wamesumbua mtoto wangu sana. Si unaona vile amechafuka? Naongeza ongeza maneno. Unaona vile amechafuka? Ni wanafunzi wako hawakuweza kuifukuza. Hapa Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba nyinyi ni kizazi kisichokuwa na imani. Kumbuka my first point ilikuwa we have to pray by faith. Amen. Nyinyi ni kizazi ambacho hakina imani. Kwa hiyo ni kumaanisha namna gani? Ili tuweze kupingana ama kupigana na mambo ambayo yanaturesist, number one, lazima tuwe na nini? Na imani. Lakini Yesu akaendelea kusema, Yesu akageukia yule mtoto akafukuza ile pepo ikaenda kwa haraka. Na hawa watu ni wajanja, wacha nikwambie. Hawakumuuliza swali mbele ya watu, wakamshika nyuma ya hema wakamwambia, kwa nini hatukuweza kufukuza ile pepo? Na Biblia inasema ya kwamba number one thing, lack of faith. Lakini akawaambia mapepo yote, hii ni maneno yangu haiko pale. Maneno yote, mapepo yote sio same. Amen. Mapepo ni tofauti, ni tofauti. That's why anaongea verse 27 anasema, however this kind. So there are different kinds of evil spirits. Kuna mapepo mengine utafukuza kwa maombi tu na imani. Kama James chapter 5. Biblia inasema ya kwamba kama mtu ni mgonjwa, aite wazee wa kanisa, wamwekee mkono, wampake mafuta, haleluya, na wamuombee, atapona. Biblia inasema imani ya yule mtu itamuinua. Hapo kuna fasting imeambiwa. Amen. Kitu nataka tuelewe siku ya leo ni ya kwamba maishani mwetu huwa tunang'ang'ana na nguvu tofauti tofauti. Kuna yale ambayo maombi tu itaweza. Kuna mapepo ambayo maombi na imani itafukuza. Walakini Yesu anasema this kind, aina hii ya mapepo haisikiagi maombi tu. Inataka maombi na kufanya nini? Na kufunga. That's why it is very important. Sometimes you take time off and pray and fast. Ili kama kuna mapingamizi ambayo unapingana nayo, ambayo ni aina kama hii yenye haisikii, tunaona haikuwasikia, haikusikia hawa. Walikuwa na imani, hawakuwa na imani, lakini pia hii mapepo haikuwasikia. Do you know that Jesus used to pray? Si tumeanza na ile 4:4. Ya kwamba first before aanze huduma alienda prayer and fasting. Ile power aligenerate through prayer and fasting ndio haya mapepo. And once enough, mapepo yanajuaga hawa hawajafunga. Na sisi hatufukuzagwi na maombi, tunafukuzwa na maombi na nini?
So some challenges will be moved just by prayer and faith. But there are other stubborn spirits that require prayer and fasting. Amen. So fasting ni kama inaongeza authority in the believer's life. When we pray and fast, do you know how it adds authority? Because itakusaidia kuamini sana. You know when you are praying, your faith raises. Imani yako inafanya nini? Inainuka wakati unaomba na kufunga. So by that faith yenye imeinuka, your authority increases. Because mamlaka ya Mkristo ya kufukuza mapepo iko katika neno la Bwana, and faith comes by hearing. Amen. So kama kuna problems ambazo zimekuwa stubborn in your life, una experience delay, failure, demonic attacks, strongholds, it is time now to fast and pray seriously. Amen. Join me from tomorrow. Kama kuna challenges zimekatalia, join me from tomorrow. Let us pray together. Amen. Hallelujah. Yes, Biblia inasema Isaiah 58 and verse 6 ya kwamba the kind of fasting ambayo Mungu anapenda ni ile ya ku loose the bonds of wickedness. When we are praying, remember, because we have generated power, we can be able to fanya nini? That supernatural power inavunja nira, inavunja minyororo ambayo ni mibaya. Amen. Katika kuomba na kufunga tunapata mwongozo wa kiungu. Si unakumbuka Acts chapter 13? Biblia inasema ya kwamba as they ministered to the Lord in prayer, Roho Mtakatifu aliongea wakati hawa manabii walipokuwa wamekutana na walikuwa wanaomba na kufunga, na Roho Mtakatifu aliongea angani, "Separate for me Paul and Barnabas for the work I have called them." Amen. So unapata divine direction wakati uko kwa maombi. Saa ingine itakuwa ni direction kwa huduma, wengine wetu hata hatujui tumeitwa kufanya nini. During prayer and fasting, the Holy Spirit will let you know. Amen. Wengine wetu hatujui biashara gani tuweke, na labda tunakuweka biashara. Si uombe tu, Roho Mtakatifu atakupatia direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Bible inasema the Lord will guide you continually and satisfy your soul. Amen. So our ears are tuned when we pray and fast to hear the voice of God. Amen. Na watu wengi wamekwama kwa sababu hawasikii sauti ya Bwana. Kama ungekuwa unasikia sauti ya Bwana, look at this. Huyu mtu ambaye anaitwa mama ambaye anaitwa Hajiri, Hagar, ambaye alipata mtoto na Abrahamu, baada ya kuondoka na kuenda nyikani, Biblia inasema baada ya kung'ang'ana na kukosa maji na kuona mtoto atakufa, akamrusha na akageuka asimuone akifa. Biblia inasema mtoto alipolia, Mungu akasikia kilio na akazungumza. Amen. Akamwambia, chukua mtoto, kuna kisima cha maji. So wakati ambapo sauti ya Bwana inanena na wewe, ni rahisi kupata suluhisho za matatizo yetu kama tuna uwezo wa kusikia sauti ya Bwana. Amen. Hallelujah. Na pia maombi ya kuomba na kufunga inafanya mkono wa Bwana uanze kufanya kazi katika mambo magumu. Amen. Yaani kuna mambo ambayo yamekuwa hard situations, mambo magumu. When you pray and fast, the hand of God begins to move. Amen. You understand about Esther chapter 4 of the book of Esther? Wakati ambapo wanataka kuuawa Wayahudi, Biblia inasema ya kwamba Esther akatumaniwa na Mordekai ya kwamba mwambie aongee na mfalme, kwa sababu yeye ndiye ako kwa mfalme, ni mke wa mfalme. Esther akasema it's a hard thing to do, but kusanya watu waombe na wafunge, na mimi na wasichana wangu tutaomba na tufunge. Biblia inasema, you read the Bible, it tells you ya kwamba wakati waliomba na kufunga, badala ya Esther kuambiwa umekuja kama hujatumaniwa na umevunja sheria, alipata kibali mbele ya mfalme. That is hiyo hali yote, finally Biblia inasema that prayer and fasting overturned the plan of the devil. When the hand of God began to move, hata huyo Mordekai alipata promotion. Amen.
Wakati mkono wa Mungu ulianza kumove, Waisraeli wote walirejeshewa kile ambacho walikuwa wamenyang'anywa in 127 provinces. So when we begin to pray and fast, the hand of God begins to move in difficult situations. Amen. So do you want to save your life? Pray and fast. Do you want to save your family? Pray and fast. Do you want God to save our nation? Let's pray and fast. Bwana Yesu asifiwe sana. When the church fast and pray together, heaven begins to respond. Wakati kanisa linaomba pamoja, mbingu inaanza kurespond. Power is released. Breakthroughs is encountered easily. Amen. Let me call you that we may continue to pray. Whatever threatens your family, whatever is threatening your business, your marriage, and also your future, I tell you, it will change when you pray and fast. Amen. When you set your heart to seek the Lord, the Lord will begin to touch people for you. Amen. The Lord will begin to change circumstances and situations for you when you begin to seek the Lord. Amen. And for us who are in the ministry, prayer and fasting is a way of preparation on how to serve God throughout the year. Wakati tunaomba na tunafunga, we are preparing ourselves on how to serve God. Amen. Tumeona wakati Yesu Kristo alifunga na kuomba, from that time alianza huduma yake. Matthew 4:17 alianza huduma yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. You know that God will never use a vessel he has not prepared. So when we are setting our hands to seek the Lord, we are telling God, God, prepare me for service this year. Anoint me to serve you this year. Give me wisdom, give me courage, give me strength, give me power to serve you this year. Amen. So when we pray and fast, we regain spiritual strength. We get clear direction from the Lord, victory over sin, we get revival, we get also doors opening divinely. Amen. So when you are praying, kindly use most of your time praying. Wakati tunafunga, use most of your time praying. Tafadhali usifunge alafu kazi yako ni kuona katuni kwa TV ama kwa simu. Usiombe na ufunge, simu bado iko kwa mkono na uko fasting. Ni masaa tu unaangalia kama ya kukula ilifika. When you finish to pray, rest in the presence of God. Kama umeomba na umesoma Bible umechoka and you are not working, then rest. Ni vizuri kurest. Rest in the presence of God. So use most of your time praying. Feed your spirit on the word of God. Now that you are not feeding your body with food. Feed your spirit with the word of God now that you are not feeding your body with food. So feed your spirit. Specifically, ask God what you want in faith. Usiombaombe hivi. Be specific. Ikiwezekana, have a paper yenye umeandika what you want the Lord to do. So that in the time of thanksgiving, utatik tu zile ambazo zimefanyika. Amen. And don't forget ya kwamba for you to receive an answer, we must be obedient. Lazima tufanye nini? Kumbuka Petro aliambiwa namna gani? Weka nyavu kilindini, utapata samaki. So ni lazima tumsikie Bwana. Amen. So as we continue to pray and fast, my desire is that the Lord will give you the grace. Amen. Naomba ya kwamba Bwana akupe neema ya kuomba na kufunga. Naomba Mungu akuondolee majaribu wakati wa kuomba na kufunga. Watu wasikuitie kuku, kuja nikununulie kuku na saa ingine wakununuliage. Usiseme nitafungua nianze tena kesho. Jua hiyo ni majaribu. Hiyo ni majaribu. Bwana asifiwe. Wale tumeoa na wale tumeolewa, kumbuka there is an instruction in the Bible, especially kama unaomba for a long time, you agree with your partner. Amen. That's what the Bible says, you agree with your partner. Isikuwe wewe unataka kuomba na yule haombi, maybe hajaokoka. Agree. Let your husband, let your wife know, I am going to be in prayer for these days. Agree to that. The Bible inasema agree so that you don't fall into temptation. Amen. Is that a good advice? Yes. Now I'm concluding.
By saying this, today we are going to partake the Holy Communion. Leo tutakula meza ya Bwana ama mkate, ishara ya mwili na damu ya Yesu Kristo kwa divai. And as we share the Holy Communion together, this is a reminder of how Christ sacrificed his life, which gives us access to the throne room of God. Bila Yesu Kristo kutoa mwili wake na kujitoa kama kafara, hatungeweza kukaribia kiti cha Mungu. Kwa hiyo today as we partake the Holy Communion, Luke chapter 22 verse 19 inasema ya kwamba and he took the bread, he gave thanks and broke it, gave it to them and said, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." Yesu Kristo aliserve Holy Communion kwa wanafunzi wake. Tunaiita the Lord's Table, tunaiita the Last Supper, tunaiita the Holy Communion. Amen. Tunapokula mkate na kunywa kikombe siku ya leo, we are declaring that we are one and we are not divided. Amen. Tunatangaza ya kwamba this year we are moving as one body. We shall not be divided. Hallelujah. Tunaenda kama mwili mmoja. Likewise, he also took the cup after supper, saying, "This cup is a new covenant in my blood, which is shed for you." Tunapokula mkate huu, we are reconnecting to the covenant of the blood. Amen. Tunaenda kujiunganisha tena katika agano la damu. Bwana Yesu asifiwe. Na agano la damu ni agano ambalo linatupatia access kwa baraka zote za Mungu. We cannot get any blessing without Christ. Yesu Kristo ndiye njia ya kutupatanisha na Mungu. Paulo anasema katika Corinthians chapter 11, 1 Corinthians 11 ya kwamba tunapofanya hivi tunafaa kujichunguza, ili kama kuna jambo ambalo linaweza kutuzuia tuweze kutubu, ili ya kwamba tunapokuja kula mkate tuweze kusafishwa na damu hiyo. Amen. Tunaposhiriki mkate na kikombe, tunafanywa upya roho zetu, tunapata uponyaji wa kiroho na wa kimwili, tunapata urejesho na uhusiano wetu na Kristo unakuwa wa udhabiti zaidi, na kama kanisa tunaendelea kuwa na umoja zaidi na zaidi. Amen. So as we partake today, we are remembering the sacrifice of Christ on the cross. Vile Yesu Kristo alijitoa mhanga kwa ajili yetu, na kwa hivyo nasi tunafaa kujitoa kwa sababu yake. Amen. Na twajitoa katika kueneza injili yake na kufanya kazi yake. Amen. So tunapokula mkate huu siku ya leo, we eat by faith. Amen. Tunakula kwa imani moja. Hiyo imani ni kwamba we are one body. Amen. Mwaka huu hatutaki kutenganishwa na mtu ama na kitu. Tunakaa kama kanisa moja, watu wa moja. Amen. Chini ya Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatangaza kama kuna magonjwa, maradhi ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi zetu, tunatangaza ya kwamba inaenda kuisha katika jina la Yesu. Nitawaomba tusimame mbele za Bwana, tuwe na kipindi cha kujitakaza mbele za Bwana, kukiri dhambi zetu, makosa yetu na hatia zetu mbele za Bwana, ili tunapojiandaa kuja kupokea mkate na kikombe tuwe tuko safi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua, twalitukuza jina lako, twasema asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu wetu na wewe ni Mungu mwema. Umetunenea Bwana siku ya leo jinsi ya kuomba na kutafuta uso wako. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba neema yako tunapoingia maombi na safari hii ya 21 days. Naomba ya kwamba kila mmoja wetu utupe nguvu, utupe neema Bwana. Tunaomba ya kwamba utuondolee majaribu na udhaifu wa kimwili Bwana na kimawazo katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba ni vita tunaenda kuingia. Kwa hiyo Baba, tunaomba ya kwamba uweze kutupatia nguvu, utupatie uwezo katika jina la Yesu, ili majaribu yanapokuja kama yalivyokuja kwako Kristo, tuweze kuyashinda kwa nguvu za neno lako na imani, kwa.
Kwa sababu Bwana wewe ni mwaminifu. Tunajiandaa kupokea kikombe na mkate. Baba, twajitakasa mbele zako, tuoshe Bwana, tumewasamehe waliotukosea Bwana, nawe utusamehe makosa tuliyoyafanya katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana wa mabwana, hii ishara ya mwili wako na damu yako itutie nguvu tena katika miili yetu, itutie nguvu tena Bwana katika rohoni, ili ya kwamba tuweze kukutumikia sawa sawa. Baba, tunatangaza uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa mwili katika jina la Yesu Kristo. Maana ni neno lako linasema mwili wako ulivunjwa kwa ajili yetu ili tuweze kupata uzima na tupate uhai. Tunakushukuru na tunakuabudu kwa Yesu Kristo Bwana, tumeomba na tumeshukuru. Amen. Tumpigie Bwana makofi kwa sababu ni mwema. Tumshangilie Bwana vizuri katika jina la Yesu.